Nchi hii tunahitaji Kalonzo, hatuhitaji William Samoei Ruto. Nimeona mbunge mwingine amedebate vizuri ati expert, ati Joho. Tangu lini Joho awe expert? Hata wewe Mr. Speaker una degree kumliko yule, ni kelele tu na mambo mengi, hata hajawahi nyonga tai venye umenyonga Mr. Speaker. Nataka kwanza, number one, hatuhitaji viongozi wasiokuwa na msimamo kama the president of this parliament, Mr. Speaker. We don't need such leaders. Tunahitaji leader ambayo hata kama nyumba yenu inanyesha, kwenu inabaki kwenu, Mr. Speaker. So Mr. President, kama utaendelea namna hiyo, then coming election naye tutaangalia mambo yako, Mr. President. You promise us here, Mr. Speaker, ya kwamba atasimama na Kalonzo. Right now ananiambia bwana, tutoroke Kalonzo, tutoroke Kalonzo. Nikamwambia no, mimi ni mtu na mwenye msimamo. Now let us go to mada, Mr. Speaker. Rais William Samoei Ruto kutafuta nane former president Uhuru Muigai Kenyatta, Mr. Speaker, haitamuongezea chochote. Lakini sisi kama Wiper, ukweli pia tujue inaweza kuwa pigo kwetu. Mara tulikuwa tunategemea Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa hela yake, sio kura. So Mr. Speaker, hiyo inaweza kuwa pigo kwetu, lakini Mr. Speaker, ili atafute hata Raila Amolo Odinga anguke kule, waungane Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga. Mimi nilisema kwa hii bunge, wananchi wamechoka jinsi walichoka na Moi 202. Moi alileta candidate nzuri ambayo ni Uhuru, lakini kwa sababu tulichoka na yeye, wa sauti ya wananchi walimpigia Kibaki ambaye alikuwa kilema wakati huo, Mr. Speaker, kupitia ajali, Mr. Speaker. So this time, Mr. Speaker, just we need Stephen Kalonzo Musyoka. But the problem, Mr. Speaker, katika hii bunge ni wale viongozi wa Wiper kiongozwa na Charles. Ningeomba through camera, Mr. Speaker, Charles apewe another suspension, Mr. Speaker, kwa attack Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. What we need kama watu wa Wiper, tusiattack Raila because tunamhitaji. Pali Raila yuko, hakuna pali utaona Uhuru. Mara pali Uhuru anaenda ndio baadhi ya Wakikuyu wataenda. Na Wakikuyu vita yao kubwa Kenya hii ni Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. So in case Raila akianguka, sisi na watu wa Kalonzo tuko on a safer side. Na Wakikuyu wengi wamechoka, Mr. Speaker. Hawahitaji huyu mnyama. Hata afanye nini, hata unga irudi 20 bob, Mr. Speaker. Hawahitaji mnyama inaitwa UDA, Mr. Speaker. Hiyo the word UDA hata hii ni venye tungeitoa, Mr. Speaker, hatuhitaji, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, kile ambayo Ruto anafanya inaitwa political survival up to 2027. Coming 2027, our next president, Mr. Speaker. Na wengine wasituambie Kalonzo hana pesa, Kalonzo hajui kuongea. Anaweza hajui kuongea, hana pesa, lakini ana akili ya kuongoza nchi. Ruto anajua kuongea, Mr. Speaker. Angalia pali nchi yuko, Mr. Speaker. Tunasema watu wanajua kuongea. Ruto ni mtu wa kanisa, Mr. Speaker. Angalia pali nchi iko, Mr. Speaker. We need a man anaitwa Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Huyo ndio tunahitaji katika nchi hii. Na nilisema kwa hii bunge kila siku lazima tuimbe nyimbo ya Kalonzo, yote yanawezekana na Kalonzo. Na hii constituency ya Changamwe tuibadilishe iwe Wiper. So Mr. President, hii hasira kidogo ya hawa, umejua bado wana njaa, hata Kalonzo hajui hiyo Mawele sijui na Kalonzo hawajui. Wewe tu support Kalonzo. Huyu hajulikani, Mr. President. So please, Mr. President, let us support Stephen Kalonzo Musyoka. That is the man of the day, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, napomalizia nasema hivi, nchi hii tunahitaji Kalonzo. Hatuhitaji William Samoei Ruto. Nimeona mbunge mwingine amedebate vizuri.
Ati expert, ati Joho, tangu lini Joho awe expert? Hata wewe Mr. Speaker una degree kumliko yule, ni kelele tu na mambo mengi, hata hajawahi nyonga tai venye umenyonga Mr. Speaker, ni usanii tu. Hata water manager ambaye the president ameongoza hii bunge mpaka sasa hivi tumesimama, tuko na media. Niambie which expert Joho alifanya kwa Mombasa kama sio kutukana Uhuru na kuleta madiamond na whatever na hizo vitu zake. We don't need watu wa bling bling katika hii nchi. Tunahitaji watu wenye utulivu kama Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Na hapa Changamwe wale wa Wiper tujipange, tusitishiwe. Mwingine amesema ati nobody can undermine Ruto. Who is Ruto? Ruto, Mr. Speaker, juzi tuliona vijana kama sisi wamefanya nchi imekuwa tension, Mr. Speaker. Hawa vijana bado wako, Mr. Speaker. Generation ya hii mzee kama hapa ilipita kitambo. Hii generation hatuendi na ukabila, tunaienda na akili ya kuongoza nchi, Mr. Speaker. Hakuna mtu atatuambia ati Raila akikuja, fulani akikuja. We don't need mambo ya tribal. Tunahitaji a leader who can be accountable, a leader who can listen to the nation, not rather than Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, wewe nakuombea upate cheo katika hii Wiper. Tutakupigania. Ukitaka chani, mimi nitatoa spika zangu. Tutaji mambo mengine, tuta campaign. Water manager, wewe simama na Wiper. Huyu ni wa ODM, usimpatie. ODM imerule nchi for 20 years, Mr. Speaker. Kile watu wa ODM wanataka ni handshake, mara base broadening, mara nini nini. We need leaders. Hatuhitaji watu ambayo kesho wanahitaji handshake. Raila amejua hakuna handshake AU. Sasa nasema mimi naona hatuhitaji hiyo, Mr. Speaker. Hatuhitaji hiyo. Tunahitaji Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, Mr. Speaker,
If you know you are a leader, you are giving me hard time because you are not limited to time, but control yourself. Every leader. That's why I didn't stop Mheshimiwa Deputy Speaker. You are my religious leader here.
Yes.
So now, you can now summarize.
Wacha niseme Mr. Speaker. Mr. Speaker, the most painful thing ni our deputy speaker hapa, Mr. Speaker. Yeye kusema Ruto amefanya kitu, Mr. Speaker, na anatembea na champali na vest town. We don't need that, Mr. Speaker. Lazima tuambie Ruto amefanya nini kwake ndio tu vote for Ruto. Tunasema Ruto must go 2027. Na yote yanawezekana